Ndani ya miaka mitano tokea 2020 niliaminiwa na wananchi wa jimbo la Sengerema kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Sengerema. Namshukuru tumetekeleza miaka mitano imekwisha, na kesho Mungu akijalia Mheshimiwa Rais kuanzia saa 8:30 mchana atakuja kulivunja bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko tayari kwa kurudi majimboni, kama wananchi watatuamini tena tutafanya kazi. Lakini ninachotaka kueleza waandishi wa habari ni kwamba tumetekeleza ilani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nimetekeleza ilani kwa 90%. Sengerema niliyoikuta jana sio Sengerema ya leo. Tumepata miradi mikubwa ikiwemo daraja la Busisi, Kigongo Busisi, na alhamdulillah ni kwamba Rais wa awamu ya sita amekuja kulimalizia daraja lile. Kalikuta liko katika 25%, yeye kaja kumalizia 75%. Alikuta pesa zimelipwa bilioni 148, yeye kalipa bilioni 452. Kwa hiyo kafanya kazi kubwa sana. Lakini tumejenga madaraja makubwa Sengerema, tumejenga madaraja makubwa ambayo kuna daraja la Bugakala ambalo lina milioni 750. Tumejenga madaraja ya Nyaruha, tumejenga Nyaruha kwenda Buyagu Ngoma, Kishinda Isole, madaraja yamejengwa zaidi ya bilioni 2 ambao sasa hivi kazi inakamilika. Lakini tumejenga madaraja katika barabara za kutokea Butonga kwenda Karebeso. Tumejenga madaraja hayo ya kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tumejenga barabara madaraja katika barabara ya Kamanga Sengerema Katunguru. Kwa hiyo tuko vizuri. Madaraja peke yake tu pekee kwenye jimbo la Sengerema tumejenga madaraja zaidi ya bilioni kama 3.5. Lakini tumejenga magati kwa ajili ya feri mpya ya Buyagu, tumetengeneza feri mpya ambayo ina almost kama bilioni 4, na hiyo feri tunakwenda kuikabidhi. Ilikuwa tunatakiwa tuikabidhi tarehe 30. Sasa daraja la muda halijaondolewa, ambayo ile feri ilikuwa inatakiwa kupita pale, maana inapitia pale pale Busisi kwenda Buyagu, ambayo itanufaisha wananchi wa jimbo la Sengerema na jimbo la Misungwi na jimbo la Nyang'hwale. Lakini tumejenga hospitali ya wilaya zaidi ya bilioni 4, tumeweka pale hospitali mpya. Hiyo nimeijenga katika wakati wangu. Nimejenga vituo vya afya 7. Mimi nimekuta vituo vitatu, nimejenga 7 vipya. Lakini nimejenga shule za sekondari nimekuta 27, mimi nimejenga shule 24 mpya. Na hizo 27 ujue kwamba zimejengwa na wabunge 6 waliopita. Mimi mbunge mmoja, mimi nimejenga 24. Nimejenga shule za msingi mpya. Nimejenga vituo vya zahanati. Zahanati mimi nimejenga 17 mpya, lakini kuna zahanati ambazo ziko zinaendelea kujengwa zaidi ya zahanati 26 ambazo ziko katika hatua ya boma. Kwa hiyo tumetengeneza barabara, tumepandisha hadhi barabara 6 mpya zaidi ya kilomita 215 ambazo zimepanda hadhi, zinakuja kutoka katika wakala wa TARURA kwenda TANROADS. Kwa hiyo tumefanya vizuri. Kwa hiyo kwenye masuala ya afya, elimu, barabara tumefanya vizuri. Lakini tuna mradi pia wa katika ardhi tumefanya vizuri sana. Tulikuwa tuna mahakama, baraza la ardhi la wilaya, watu walikuwa wanakwenda kuhukumiwa Geita, hilo mimi nimeliondoa. Sasa hivi wako Sengerema wanatafuta haki yao pale pale Sengerema. Lakini tuna mradi mkubwa wa upimaji wa viwanja Busisi, lakini tuna mradi mkubwa wa upimaji wa industrial park ambao sisi tunakwenda wanakwenda wataalamu, nafikiri wiki hii wanakwenda Nairobi, kwenda Thika Nairobi, kwenda kuangalia industrial park ya Thika ambao ni industrial park bora katika East Africa. Wao ndio wanakwenda kuangalia design ya michoro hiyo, ndio baadaye itakuja kuwekwa pale. Kutoka tu darajani utakutana na industrial park ambao tunakuja kwa ajili ya kuja kubaki mji wa Mwanza, kwa sababu sasa hivi tayari umejaa. Kwa hiyo palipokuwa na nafasi ni Sengerema, ndio tunategemea kuna zaidi ya viwanja 6,000 vya industrial park vitakuja kujengwa Sengerema. Kwa hiyo serikali imekubali ya Mama Samia Suluhu Hassan kutoa bilioni 20 na tayari mzigo umeshafika Mwanza. Kwa hiyo tuko vizuri leo kuliko jana, na namshukuru Mwenyezi Mungu, waliniamini watu wa Sengerema. Mimi Tabasamu nilikuwa ni diwani wa kata ya Nyampurukano Sengerema mjini, wakanipa nafasi kubwa kama hii. Waliniamini kwa kiwango cha juu, hawakuniamini hivi hivi, hawakuniamini kwa pesa zangu, hawakuniamini kwa ujanja wangu. Ni kwamba walikuwa na imani na mimi katika utumishi niliofanya kama diwani na nilionyesha makubwa. Na bahati mbaya sana hivi tunavyozungumza, watu wachache sana ambao waelewi, lakini kundi la watu zaidi ya 90% wanaona kazi nilizozifanya. Miongoni mwa wabunge ambao wanakwenda kuomba nafasi ya pili, kama Chama cha Mapinduzi kitawarejesha, basi ni Tabasamu anakwenda kuomba akiwa kifua mbele. Utekelezaji wa ilani 90%. Mungu, mikakati yangu mikubwa sasa hivi ni kwenda kumalizia, ni kwamba tunakwenda kuwaondoa wananchi walioko katika mafuriko, watoto wao wako katika mafuriko ya kukaa madarasani. Tunakwenda kujenga shule 52 za msingi, shule mpya, shule za msingi 52 mpya. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepandisha advance shule tulizozipandisha kuwa advance, tumepandisha shule 9 Sengerema. Mimi nimekuta shule 2, mimi nimeweka 9. Na hizo shule 9 sasa hivi tayari ziko zinamaliziwa kujengwa mabweni, maabara pamoja na vichomea taka na vyoo na madarasa. Hizo zote shule sasa hivi ujenzi umeshakamilika kwa 90%. Kwa hiyo nategemea baadhi ya shule hizo mwaka huu zitapata wanafunzi wa kidato cha 5. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Lakini pia mpango wangu nilionao ni kila kijiji kupata sekondari. Vijiji vyote vya jimbo la Sengerema. Yaani ndio kwa kanda ya Ziwa ndio itakuwa kuwa Sengerema, ndio itakuwa kuwa Kilimanjaro ya pili kanda ya Ziwa. Yaani ndio Kilimanjaro ya pili katika nchi hii, kwa sababu kila kijiji kitakuwa kina sekondari. Kila kijiji, wala sio mchezo. Lakini kwenye masuala mengine ya kijamii ni kwamba tumejenga vituo vya polisi na tutaendelea kujenga vituo vya polisi kila mahala ambako kuna mkusanyiko wa watu. Mimi kama Tabasamu, mpango wangu ni kujenga vituo vya polisi. Lakini tunajenga nyumba za polisi kwa kupitia mfuko wa jimbo tu. Tumekishajenga nyumba 3 za kituo cha polisi Sengerema, kuwafanya askari wasikose mahala pa kuishi. Ni kwamba mimi haja yangu ni kuwatoa askari mtaani, kuwarudisha kambini. Ndio mbunge pekee. Kwa hiyo sio swala la kuchezea, ni kwamba kwa kupitia mfuko wa jimbo tunajenga nyumba za polisi na wananchi. Kwa hiyo nimewahamasisha wananchi kulipenda jeshi lao. Lakini alhamdulillah kwenye makusanyo ya kodi pia tuko vizuri. Tumekusanya kodi kwa kiwango cha juu na mpaka TRA wametujengea ofisi ya gorofa. Tumejengea ofisi ya gorofa pale Sengerema kwa ajili ya makusanyo mazuri ambayo tunayapata. Lakini tunayo redio yetu ya Sengerema, Sengerema FM. Ile redio ni ya kijamii na yenyewe tunakwenda kuikuza redio ile. Na yenyewe tunakwenda kuikuza na itasikika katika nchi. Lakini pia mpango wangu ni kufanya ile redio iwe na chombo chake cha TV. Kwa ndio mpango huo. Lakini mambo mengine ni pamoja na masoko, ndio mpango wangu huo. Mimi nakwenda kuimarisha masoko. Swala la kiuchumi, kwa sababu tumepata mgodi, tunakwenda kuimarisha masuala ya kiuchumi katika maeneo hayo, kwa sababu tunatengeneza magulio na minada. Shida yangu kubwa ni kwamba niwe na minada 4, ingalau 4 ya ng'ombe na mbuzi kwa kila wiki, kutengeneza uchumi wa Sengerema. Lakini tunajenga soko letu la Sengerema, soko la kisasa, tunatengeneza stendi na yenyewe ya kisasa tayari, michoro na kila kitu imeshapokelewa halmashauri na hati zake walizokuwa wanazitaka halmashauri tumeshawapa watu wa TAMISEMI. Tumemaliza jambo hilo. Kuhusiana na swala la maji, miradi ya maji ni mikubwa. Tunajenga tenki la lita milioni 5. Ili tenki ni kubwa ambalo tunakwenda kumaliza kabisa shida ya maji, na tenki hili linaweza likahudumia Geita, sio Sengerema tu, mpaka Geita. Lina uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 1, tenki la lita milioni 5. Lakini mtandao wa maji Sengerema mjini tumeutandaza kwa kilomita 72. Kwa hiyo miradi ya maji kila kata imepata mradi wa maji Sengerema, na tuna mradi wa maji mkubwa wa Nyasigu Rubungo Ngoma una bilioni 13 na hiyo katika hatua za mwisho. Tuko vizuri katika sekta ya maji. Mwisho nataka niwaeleze katika swala la michezo. Swala la michezo tuko vizuri, tumejenga uwanja wa kisasa kabisa, na uwanja huo ukikamilika, tunategemea uwanja ule utakamilika 2027, lakini kwa sasa hivi utaanza kutumika katika michezo. Tuko tunamalizia kuweka levo na kupanda nyasi za asili, wakati tunasubiri kuja kuweka nyasi za carpet. Lakini tunategemea kujenga majukwaa, kuweka taa za usiku. Ndio uwanja wa pili kutoka CCM Kirumba. Yaani najisifia kwa hilo. Utakuwa ni uwanja bora wa pili katika kanda ya Ziwa. Baada ya CCM Kirumba utakuwa ni uwanja wa Tabasamu Sengerema. Nashukuru mheshimiwa madiwani wameupa jina la Tabasamu. Ni uwanja mkubwa ambao unaweza kuchukua watu watazamaji 30,000. Ni uwanja mkubwa sana. Kwa hiyo tuna mpango mkubwa sana katika jambo hilo. Lakini tutajenga viwanja. Kila makao makuu ya kata tutaweka uwanja mmoja wa uzio kwa kupitia mfuko wa jimbo. Nimeudhibiti kwa kiwango cha juu mfuko wa jimbo na umekuwa na manufaa kwa wananchi. Kwa hiyo tunategemea kila makao makuu ya kata tujenge uwanja wa uzio kuongeza mapato ya vijiji na halmashauri yetu ya wilaya Sengerema.